Miongoni mwa vijana wa kike ambao wana majina makubwa lakini mara nyingi huwa wananyamaza mambo mengi yanapojitokeza katika mitandao ya kijamii basi ni Paula. Sizungumzi haya katika kumtetea ama sisimami naye upande mmoja kwa kila anachokifanya, hapana, lakini ni moja kati ya watu ambao wamesemwa sana, afu bahati mbaya huwa wanasemwa vibaya, lakini hajawahi kujibu, na ni mara nyingi mpaka ulimwengu wake wa comment huwa anaufunga kabisa. Hajawahi kufungua tangu matatizo yamkute, changamoto alizozipitia, hajawahi kufungua ulimwengu wa comment, kitu ambacho kinamfanya huwa haoni kile ambacho watu wengine wanataka kuzungumza, kitu kinachowafanya kwenda kuposti picha zake na kuzungumza mabaya kumuhusu yeye. Sasa leo bwana design kama na yeye ameamua kufunguka. Bahati mbaya kidogo amefunguka katika kipindi ambacho mama yake anaumwa, Kajala. Tunafahamu wengi kwamba anaumwa, hali yake si njema hata kidogo, hali yake ni mbaya, na amethibitisha yeye mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram. Lakini pia kabla ya hayo aliweka wazi juu ya hali yake kwamba yawezekana kukawa na corona, kwa sababu alipost, aliandika corona, jambo ambalo watu wengi waliamini na kuthibitisha moja kwa moja kwamba anaumwa corona kutokana na kauli yake. So Mwenyezi Mungu amjalie afya njema, arejee katika majukumu yake. Lakini leo kinachotukutanisha ni ujumbe ambao ameuweka mtoto wake. Ikumbukwe moja kati ya vita kubwa iliyowahi kujitokeza katika ulimwengu wa burudani ilikuwa ni Rayvanny na Harmonize, na chanzo kikubwa kilikuwa ni huyu mtoto wa Kajala anayeitwa Paula. Sasa leo waja amemwamkia na kumsema mambo mengi sana tangu alipotambulisha mahusiano yake na Marioo. Mwanzoni ilionekana kama ni kiki, watu wanaenda kutengeneza wimbo na stuff kama hizo, ingawa kweli wimbo umetoka, lakini kuna mahusiano na mapenzi mazito kati yao. Paula ameamua kuthibitisha hilo na kuwatolea uvivu wanawake wote watu wazima wanaomsema vibaya, wanaomlinganisha na watoto wao, huku akigusia mahusiano yake yaliyopita. Rayvanny kahusika humo ndani. Lakini pia Marioo kapendelewa kupita kawaida. Vipi kwa upande wa kina mama ambao wana watoto kama yeye, ni kipi amekizungumza? Twende sambamba mwanzo mpaka mwisho, utashangaa kuona Paula anafunguka kiasi hiki, na watu wengi wanasema bubu kafungua mdomo. Na yeye ni zamu yake kusema kwa sababu si mtu wa kuzungumza sana. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, Insta story, ameandika mambo mengi sana. Alianza na yafuatayo, mimi nitayanukuu then tutayajadili baadaye. Alisema hivi: ifike mahala muheshimu maisha ya mtu binafsi. Nina haki ya kuwa na mtu nimpendaye kama watoto zenu, ndugu zenu na ninyi wenyewe mnavyofanya. Tofauti yetu ni kwamba ninyi mnafanya gizani, mimi nawaonyesha. Wengi ni mama zangu, mnaongea kwa hasira vitu ambavyo sio vya kweli. Natumia lugha nyepesi hapa, natumia lugha nyepesi sana. Achaneni na maisha yangu. Nilimpenda wa kwanza nikawatambulisha, tukaachana. Mlikuwa mnatakaje? Nisideti tena au ni deti kisirisiri? Pambaneni na maisha ya watoto wenu, achaneni na maisha yangu. Only God can change me. Nyie, kwa mradhi inasema only God can judge me. Nyie waungu watu wa kwenye mitandao, huu muda mngetumia kuabudu makanisani ama misikitini, mngekuwa mmeokoa roho za watu wengi sana kuliko hichi mnachokifanya. Nimewachoka. Mlikuwa mnataka mnione sina furaha kila siku nalia kwa sababu nimeachana na mtu. Sorry to disappoint you. Mungu hawezi kuwasikiliza ninyi kila siku kwa kuniombea mabaya. Nina furaha na amani na ninamshukuru Mungu kwa kunikutanisha na huyu niliye naye sasa. Mniache niishi kwa amani, mnitoe kwenye midomo yenu. Hata nikiharibikiwa nyie inawahusu nini? Kwa sababu hakuna hata mmoja anayenisaidia mpaka hapa nilipo. Achaneni na mimi, fokasini na maisha yenu. Maisha yangu yatawasumbua na hakuna cha maana mtakachokipata. Hakuna cha maana mtakachokipata kwa kuniongelea mimi vibaya. Amemaliza hivyo Paula, na ni jumbe ambazo zimetrend, zimechukua attention ya watu wengi. Watu wengi sana wamezifuatilia kutokana na ukweli kwamba si mtu ambaye Huwa ni wa kuzungumza zungumza, maneno yamekuwa mengi baada ya ujumbe huu. Nikurudishe nyuma kidogo, labda nikueleweshe kwa nini Paula ameamua kuchomoka na story ya namna hii. Kwanza kabisa, katika kipindi ambacho inatambulishwa ile reality show ambayo wanaifanya yeye pamoja na mama yake inaitwa Behind the Gram, ambayo yuko yeye pamoja na Kajala, wanazungumzia maisha yao halisi ambayo wameyapitia, na ni moja kati ya reality show Tanzania kwa kipindi hiki, kwa sababu hatunaga kwa muda mrefu kidogo, ndio kama inarudi na imerudishwa na Zamaradi Mketema. Baada ya Zamaradi kuposti kumwambia ama kumtaja Paula kuwa ni hakuna kitu cha ajabu anachokifanya, kwa sababu anachokifanya ni sawa na wanachofanya mabinti wa age yake, kwa maana ya umri wake, isipokuwa yeye alichowazidi ni kismati na bahati. Sasa kauli hii ilikuwa na tafsiri tofauti kwa Mange Kimambi, moja kati ya wanamitandao, lakini wanasema naye ni kama Mwijaku, msemaji wa maisha ya watu kwa kiwango kikubwa sana. Kwake yeye alitafsiri tofauti sana kwamba Mange yeye ni sawa na Zamaradi ambaye na yeye ameshawishika na pesa kwa sasa, ameamua kumtumia Kajala pamoja na mtoto wake ambaye ni huyo Paula ili mradi atengeneze pesa, jambo ambalo wengi walilipinga, lakini wengine wengi wakamuunga mkono na kuanza kumshambulia Paula kwamba katika kipindi ambacho wenzie wanasoma yeye yuko bize kubadilisha wanaume na kuwa katika mahusiano na mwanaume huyu na mwanaume yule. Mbaya zaidi, Mange alijaribu kumwaccuse huyu mtoto kwamba anashare wanaume mpaka na mama yake. Sidhani kama kauli inaweza ikawa ni nzuri sana kwa mtoto awaye yeyote. Sasa hii ndio imetengeneza hasira ya Paula, lakini pia kwa baadhi ya wafuasi wa Mange Kimambi wamekuwa wakitumia picha ya Paula, wamekuwa wakimtagi Paula katika posti na comments tofauti tofauti, wote wakimlaumu na kumsema vibaya kutokana na aina ya mahusiano ambayo amekuwa nayo. Wanasema sometimes mtu yoyote anayevumilia mengi sana kuna muda huwa uchoka. Mwanadamu ameumbiwa kuvumilia, moyo wa uvumilivu, lakini usisahau huyu ameumbiwa kuchoka vile vile. Na anapochoka mtu anayevumilia mambo mengi, kuchoka kwake kunaweza kukawa ni vibaya sana. Na ndio maana tunasema matatizo madogo madogo katika mahusiano, katika maisha kwa ujumla, yanatakiwa kutatuliwa mapema sana kuliko kulimbikiza. Maana anayefanyiwa hayo madogo madogo, pindi atakapokuja kuchoka, anaweza kufanya maamuzi ambayo si rafiki sana kwa wengine, na wengine wanaweza kafikiria vibaya, kwa sababu inaweza kuwa makubwa na yakagharimu maisha ya mtu. Sasa kilichotokea ni hicho, Paula na yeye amechoka sasa. Kwanza hapendi mamake aguswe vibaya kwa sababu comment iliyofuata mbele, I mean post iliyofuata mbele alimtakia heri mama yake ambaye anaumwa, lakini ya nyingine alimtakia heri mpenzi wake ambaye pia anaumwa au Marioo, na zingine ni kupromo ama kufanyia matangazo wimbo wao ambao wimbo wa Marioo ambao umetoka unaitwa Lonely, yeye mwenyewe akiwa ni video vixen ndani ya wimbo huo. Wengine walijaribu kuzungumza kwamba ni muda ambao anatakiwa atulie ndani, ampikie na kumfulia Marioo pamoja na kuosha vyombo, hatakiwi kuonekana kwenye video. Pia na ninyi mmepitiwa hapo kwamba kuna umuhimu mkubwa sana wa kuacha kufuatilia maisha yake, kwa sababu yeye anaishi maisha yake na ninyi muishi maisha yenu, ama mzingatie kuwaelimisha na kuwatunza watoto wenu. Hatua TV iko hapa nawe sambamba. Nini maoni yako? Acha comment hapo chini. Usisahau kusubscribe na kutana on notification, maana tuko nawe sambamba popote pale ulipo.